Kushukuru ni mtego. Kuwa makini usikunase ukaumia. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Umelazwa hospitali mwaka mzima ukisumbuka na madaktari na manesi. Ulivyopona ukabeba mbuzi kwenda kanisani kushukuru. Unawakumbuka watumishi wa Mungu walioko kanisani tu. Sisemi tusiende kushukuru kanisani, hapana. Hoja yangu ni kwamba hata madaktari na manesi waliopigania uhai wako ni watumishi wa Mungu walioko hospitali. Na wao wanataka mbuzi. Maneno tu uliowapa wakati unaruhusiwa hayavunji mfupa. Lakini pia kuna waliofua nguo zako zenye matapishi na damu, waliokuletea chakula na matunda, waliolala na wewe kukuuguza. Wote hawa ni watumishi wa Mungu na wao wanataka mbuzi. Hawa wakiona unapeleka mbuzi kwa watumishi wa Mungu tu watavunjika moyo. Hawatakwambia kwa mdomo ila moyoni watakushughulikia. Najaribu kukuonyesha tu kwamba kushukuru ni mtego. Ni sawa na wewe hapo. Mungu amekupa akili bure, afya bure, hewa bure, ardhi bure, mito na bahari bure, mvua bure, majirani bure ili uweze kuishi vizuri. Halafu wakati wa maombi umekazana kusema Mungu sina kitu, mimi ni maskini. Naomba unikumbuke kama unavyokumbuka wengine. Maombi mengine ni bure kabisa. Mungu amekupa vyote hivyo halafu nasema hauna kitu kabisa. Eti wewe ni maskini. Tena, unaomba kwa kulia ukidhani Mungu amekuacha. Sikiliza, wewe sio maskini mpendwa, wewe ni tajiri uliyekosa shukrani. Ukashindwa kuona makubwa aliyekupa Mungu. Wewe huna tofauti na mwanafunzi ambaye akifeli lawama kwa walimu wake walikuwa wavivu. Akifaulu wanasema ni juhudi zake. Sikiliza, hata kufeli ni juhudi zako pia. Tuache kuchoshana. Mwingine akifaulu na kupata kazi nzuri, sadaka ya shukrani anakimbiza kanisani kwa watumishi wa Mungu. Anasahau hata walimu wake nao ni watumishi wa Mungu wanaohudumu shuleni. Halafu mbaya zaidi akishapata cheo anaanza kuwashughulikia walimu kwamba hawafundishi vizuri, hawajui kulea watoto na kadhalika. Kosa dogo tu mwalimu ataadhibiwa mpaka akome. Katika hili lazima Mungu atushangae sana. Hata wewe uliyesoma vitabu vya Denis Mpagaze vikikufungua akili ukatoboa maisha. Unapokwenda kushukuru kanisani, usisahau kumshukuru na Denis Mpagaze, maana hata yeye ni mtumishi wa Mungu, anayehubiri kupitia vitabu na ile buku tano ya kitabu ndo sadaka yake. Kumbuka kuna sadaka na shukrani havifanani, lakini vyote vinabariki. Nadhani sasa umeelewa kwa nini nasema kushukuru ni mtego. Kuna watu usipowashukuru wana uwezo kukushughulikia huko kwenye ulimwengu wa roho. Niliwahi kuzungumzia swala la kiroho kwa kina. Nilisema hivi, kuna watu unawaona wa kawaida lakini huko kwenye ulimwengu wa roho ni wafalme. Ogopa sana mtu anayesema utanijua mimi ni nani. Ukimwangalia mtu mwenyewe kwa macho hakuwezi kwa lolote. Kumbe ni mfalme somewhere. Akikuazimia huchomoki. Labda tu nikwambie kitu kimoja muhimu sana. Hadi copies za vitabu vyangu vinane, yani Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Fahamu ya Ndoa, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa na Fungua Ubongo sasa zinapatikana kwa namba zifuatazo. Kahama 0657948776, Tabora 0765 052507, Mbeya 0743 080401, Dar es Salaam Kariakoo 0756 002485, Tanga 0627 186623, Morogoro 0682613439, Mwanza 0752128381, Dodoma 0755100503, Iringa ni 0755100503, Wakala ni 0753690907. Lakini pia kwa soft copy unapata nakala zote 8 kwa shilingi 20,000 tu, sawa na USD 10, sawa na Kenyan shilling 1000, M-Pesa 0753 665484.
Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.